Sikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu.
Ni matumaini yangu kwamba kila mmoja ambaye amefuatilia masomo yetu kuhusu afya ya ubongo na afya ya akili kwa ujumla wake amekuwa akipata elimu ambayo inamsaidia katika maisha yake. Tumeanza na kuangalia jinsi ambavyo ubongo ulivyo, tukaangalia changamoto za ubongo, magonjwa ya baadhi ya magonjwa ya akili, japo tutaangalia na mengine baadaye. Ni kukumbusha tu ya kwamba elimu hii haina haraka. Inatakiwa uweze kujua kwa kina kuliko kuruka na kwenda mbele kwa haraka sana. Kwa hiyo tunaenda taratibu ili uweze kuelewa kwa kina, na kila somo lina faida. Kwa hiyo fuatilia kila kipengele, na kama hujafuatilia masomo yaliyopita, ninakushauri ukayapitie kwanza masomo yaliyopita, ili unapokuja kuunganisha na masomo ya sasa hivi unaweza ukaelewa vizuri kabisa kule tunakoelekea. Kabla ya kuanza somo hili la leo, tuombe. Mungu wetu mtakatifu, asante kwa neema yako, asante kwa somo ambalo liko mbele yetu sasa. Tusaidie tuweze kuelewa kiungo hiki muhimu ambacho umetuumbia sisi binadamu ili tukitumie kwa ajili ya utukufu wako. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Ubongo jinsi ulivyoumbwa na Mungu na jinsi ambavyo unafanya kazi, nikukumbushe ya kwamba kuna mambo ambayo huwezi kuyatenganisha katika masomo haya. Tabia, ubongo, chakula, vichocheo, yani homoni. Hivi vitu vinne ukiviacha katika swala la kutengeneza tabia za watu, utakuwa umetibu kitu kwa juu juu sana. Lakini ukifanikiwa kuviunganisha hivi vyote vinne kwa pamoja, utakuwa umetibu akili yako vizuri. Baada ya ile assessment ambayo ni maswali na majibu, watu wengi wameanza kuelewa umuhimu wa kushughulikia ubongo wao mapema, na wamegundua ya kwamba kweli kuna changamoto zinaendelea na inatakiwa tuanze kuziziba mapema kabla hazijakuwa kubwa. Waswahili wanasema usipoziba ufa utajenga ukuta. Na tunachofanya sasa hivi hapa ni kutengeneza kabisa ubongo wetu ili tuepuke kujenga ukuta hapo baadaye. Waswahili pia wana msemo mzuri sana, wanasema kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Hawajakosea, ni kwa sababu hivi vitu ni halisi katika maisha. Sasa basi, tunapoanza kutatua tatizo sasa, ndipo tunaanza kutatua tatizo. Kwa wale ambao walikuwa wanasema tukimbilie kwenye suluhisho, ndio tunaanza kusuluhisha leo sasa. Sehemu ya kwanza, tunaangalia kitu muhimu cha kwanza katika ubongo wako ni mtiririko wa damu ubongoni. Mtiririko wa damu ubongoni ni kitu muhimu sana. Wale ambao mnatumia magari, napenda kutumia mfano zaidi wa magari ili uweze kuona jinsi ambavyo ubongo wetu unaofanya kazi. Ukiwa na mafuta mazuri, kama gari yako inatumia petroli, unatumia mafuta mazuri, petroli daraja la kwanza safi kabisa, huna shida nayo, ukaweka kwenye tenki lako la mafuta. Lakini kama sistimu yako ya mafuta haisafirishi mafuta vizuri, gari yako haiwezi kuwa sawa. System inaweza ikasafirisha mafuta vizuri na mafuta kwa ni mazuri, lakini oil unayotumia sio sahihi. Kwa hiyo vyuma vyako havilainishwi vizuri. Ukitoka hapo pia utaangalia system ya maji. Kwa hiyo kila kitu kama kinategemeana. Sasa iko hivi, vyakula vyote ambavyo tunakula vinasafirishwa katika mfumo wa damu. Damu ndiyo ambayo inasafirisha ili viweze kupelekwa huko vikatengeneze kile kinachotakiwa kutengenezwa kwa mujibu wa komandi ya DNA, amri ya DNA, jinsi ambavyo inatoa maelekezo pamoja na ubongo wake kwa ujumla wake. Sasa kama hakuna mtiririko mzuri wa damu katika ubongo, oksijeni haiendi vizuri katika ubongo. Kwa hiyo vile virutubisho unavyovila kwenye vyakula haviwezi kufikishwa kwenye ubongo kama inavyotakiwa. Kwa hiyo cha kwanza kabisa cha kuchunga ni mtiririko sahihi wa damu katika ubongo wako. Wachunguzi walipokuwa wanachunguza mtiririko wa damu katika ubongo wa mwanadamu, kuna vitu kadhaa ambavyo walikuja kuvigundua. Kuna mtu mmoja ambaye tunamtolea mfano hapa, anaitwa Jim. Jim, ubongo wa Jim uliangaliwa kama unavyoona katika picha hapo.
Huu ni ubongo wa mtu ambaye anaitwa Jim, ambao alikubali uweze kufanyiwa utafiti na kliniki ya Amen Clinic. Na unapoangalia hapa, huu ni ubongo wake wakati mtiririko wa damu ukiwa hauko sawasawa. Na huyu aligundulika kwamba kwa sababu ya kukosa mtiririko wa damu vizuri alipata changamoto nyingi, mojawapo ilikuwa ni upotevu wa kumbukumbu na vitu kama hivyo, ukali na nini. Sasa ukitazama kuna maeneo unayaona huku kama vile yana mashimo makubwa, yani kama vile kuna giza giza hasa upande huu, na hii inakuonyesha kabisa kwamba mtiririko wa damu hauko vizuri. Baada ya kuanza kufanya mambo ambayo nitakufundisha kwenye video ya siku hii ya leo ya kuongeza mtiririko wa damu, ikiwa ni mazoezi na vyakula na vitu kama hivyo, hii ni sehemu ambayo tayari sasa imeanza kuwa, ubongo wake ulivyoangaliwa, improvement imeanza. Angalia maeneo ambayo yalikuwa na mashimo makubwa yameanza kuziba sasa. Ni kama vile sasa pameanza kuwa sawa sawa. Pameanza kuwa sawa sawa, pako sawa sawa, taratibu taratibu. Unapoangalia ambayo yalitakiwa yafunge yamefunga, ambayo yalitakiwa yaachie yameachia vizuri. Kwa hiyo ubongo wako unatakiwa uwe na damu ya kutosha. Unakumbuka ya kwamba tulijadili ya kwamba ubongo wetu umegawanyika katika maeneo kadhaa, ubongo wa mbele, ubongo wa nyuma, kuna chini na vitu kama hivyo, na kila eneo lina kazi yake. Kwa hiyo eneo husika likikosa mtiririko wa damu vizuri kama inavyotakiwa, basi unakuta kwamba inaathiri matendo fulani ya tabia ya mtu. Mfano mwingine, ili kutunza kumbukumbu za muda mrefu, kuna sehemu katika ubongo ambayo inaitwa hippocampus. Hippocampus inafanana sana na mnyama ambaye tunamuita baharini, tunamuita seahorse, umbo lake. Hippocampus inapokuwa ndogo, uwezo wa kumbukumbu pia unapungua. Ikikosa damu vizuri, pia uwezo wa kumbukumbu unapungua. Sasa brain SPECT scan ni ile ambayo inaangalia mtiririko wa damu katika maeneo mbalimbali ya ubongo, kwa sababu kuna ushirikiano mkubwa wa mfumo wetu wa mwili kwa ujumla wake na mtiririko wa damu katika maeneo yote ya ubongo. Hebu angalia video hiyo hapo mbele yako ambayo inaonyesha jinsi ambavyo hizo ni taarifa za ubongo za umeme, kila kiungo kinawasiliana na kiungo kingine.
Responsible for high and conflict. Through investigating the brain on the chemical, functional, and anatomical level, scientists unraveled vast volume of brain health as well as diseases.
Kwa hiyo kuna kemikali zinaingia katika ubongo, na wanasayansi wameangalia jinsi ambavyo zinashirikiana hizi kemikali, neurons, mishipa ya ubongo, jinsi ambavyo kila kitu, ujumbe, taarifa inasafirishwa kwenye ubongo.
Neurotransmitters are chemicals that give rise to our everyday life, interactions, our moods, and our behavior.
Na hizi taarifa zinavyopelekwa na jinsi ambavyo sehemu moja ya ubongo ya neurons inapeleka taarifa kwa sehemu nyingine, inasababisha tabia ya mtu iwe tabia fulani.
The chemicals pass the neurons and neurons into the synapse the glucose metabolism and mitochondria and the electrical impulse of the action potential cause the vacuoles to intersect with the cellular wall and release neurotransmitters between junction membranes.
Kwa chakula unachokula kinapelekwa moja kwa moja vile virutubisho vyake katika ubongo na kinafyonzwa na kinatumika kwenye ubongo kwa sehemu husika jinsi ambavyo inavyotakiwa.
Different functions and behaviors are localized
Kama nilivyosema, maeneo mbalimbali ya ubongo yalivyo, kuna maeneo yanayohusika na matamshi, kuona, maeneo mengine yanahusika na kumbukumbu.
Using this knowledge, the brain's many different mental functions can be broken down into more easily approachable elements.
Ubongo umegawanyika katika maeneo kama hayo.
By looking at these smaller parts of brain regions and activities, a more comprehensive understanding of overall brain function can be built.
Sasa ina maana kwamba eneo husika likikosa mtiririko wa damu kama inavyotakiwa, ina maana ya kwamba eneo hilo halitaweza kupata kufanya kazi yake kama inavyotakiwa. Nilikuambia habari ya eneo muhimu ambalo linatunza kumbukumbu ambao ni hippocampus.
For example, circuits involved in vision receive information from the retina.
Ina maana kama ikikosa mtiririko wa damu vizuri kunakuwa na shida.
After initial processing, these circuits analyze information in different streams so that there's more suitable information describing what the visual object is.
Upande wa macho, ikikosa mtiririko mzuri wa damu nayo pia inakuwa ni shida. Huwezi kuona vizuri kile ambacho kimekusudiwa. Sehemu ya macho, macho yanapoona yanasafirisha taarifa, inaenda katika eneo lingine la ubongo ili kuweza kujua ni kitu gani kimeonekana, kinatafsiriwa ni kitu gani, kinahusiana na kitu gani ambacho kuna kumbukumbu imewekwa.
The stream is concerned with where the object is in space.
Kwa hiyo ndipo unaweza ukajua nilichokiona kinafanana na tembo, nilichokiona kinafanana na kitu fulani.
If this function is understood and less complicated elements of brain organization, then this information can be reassembled to help understand the workings of the whole brain.
Kwa hiyo ni taarifa zinasambaa. Sasa kama damu haijatiririka vizuri katika maeneo hayo ya ubongo ili kuweza kutafsiri, kusaidia tafsiri ya vitu mbalimbali, huwezi kuelewa kitu ambacho umekiona.
Laboratory rats guide researchers to formally understanding of complicated brain processes.
Wanasayansi walichukua panya wa kufanyiwa utafiti.
For example, studying the rat within a maze helps uncover general principles about learning that can be applied to many species, including humans.
Panya hao jinsi unavyowaona waliwekwa katika eneo fulani na wakachunguzwa ubongo wao jinsi ulivyo.
Rats are good at remembering where things are and how to get them.
Hawa panya ni wazuri wa kukumbuka maeneo ambayo wameweka vitu vyao.
Here the rat has learned how to find a tasty treat each time he goes around the triangular maze.
Kwa hiyo wakamchukua panya kama unavyomuona hapo, wakatunza vitu vyake.
There's a catch. He has to turn in the maze in the opposite direction of his last ride in order to get his treat.
Kitu cha ajabu ni hiki. Panya kila alipokuwa anazunguka kujaribu kujua kwamba anakwenda upande wa kushoto au wa kulia ili kuweka zile kumbukumbu, Cha ajabu ni kwamba ndani ya ubongo wake kulikuwa na taarifa inayohamishwa ya kama vile kuna mlipuko fulani wa hizo neurons zinapeleka taarifa ya kutafuta kwamba kushoto kuna nini au kile kitu kimewekwa upande gani.
First left, then right, then left, then Using sophisticated techniques, it's possible to listen to the sounds of groups of brain cells firing before the rat makes its decisions. Listen to how the neurons fire very quickly just before he makes his turns.
Ndipo wanasayansi wakagundua ya kwamba kumbe ubongo unafanya kazi ya kupeleka taarifa kama vile unavyoona unapoangalia katika minara ya simu usiku.
That is the sound of his brain cells remembering where the tree is and where to get it.
Ukiangalia sehemu ambayo ina mnara, kuna taa inawaka pap pap, ile ni kama vile inapeleka taarifa, na ubongo wetu uko karibia hivyo hivyo. Wakamchunguza huyu panya, kila alipokuwa anatafuta sehemu ya kwenda, huyu panya alikuwa kwenye ubongo wake kuna spark, milipuko ilikuwa inalipuka ili kupeleka taarifa, kutafuta kujua kwamba kitu anachokitafuta kiko upande gani.
The lessons learned from the rat can be used to understand a similar process in the human brain.
Sasa wakagundua kwamba kitu hicho hicho kinaweza kutumika pia kwa binadamu.
To do that, scientists can use technologies developed in recent decades such as functional magnetic resonance imaging, or fMRI.
Wakamchunguza binadamu. Binadamu anapoanza kuangalia kitu, awe ni kwa kutumia kamera au kwa namna yoyote ile, darubini, wakagundua kwamba inatokea spark ile ile ambayo imetokea kwa paka.
This allows the imaging of functional activity in the living brain.
Ndipo wanasayansi wakamchukua binadamu, wakaanza kumuingiza kwenye mashine maalum ili waanze kuangalia anapojaribu kukumbuka nini kinatokea.
The fMRI machine makes it possible to take pictures of activity within the living brain. This is not a picture of the neurons or pathways.
Ikatokea hiyo unayoiona hapo kwenye picha yako.
Instead, it's an image of the activity occurring among those neurons and pathways.
Wakaona kuna maeneo ambayo yanazalisha umeme au taarifa inasafirishwa katika system yote ya ubongo wa mwanadamu, na damu ilipokuwa inaenda katika maeneo husika, uwezo wa kupeleka taarifa ulikuwa ni mkubwa zaidi.
This is an indirect approach as it uses a marker for neuronal firing. In this case, it detects blood flow and blood oxygenation to provide maps of brain activity. We can see the localized increases in blood flow as the brain capillaries expand in size.
Unaona, damu ilipoongezeka katika maeneo husika ya ubongo, pia uwezo wake uliongezeka.
Blood flows rapidly into a large area.
Unaona hapo jinsi ambavyo umeme unaongezeka kwenye ubongo.
This increase can be used to map brain activity in response to specific tasks and stimuli, like remembering.
Natumia neno ubongo, umeme, lakini ni taarifa ndio inasambaa kwa haraka sana. Ndipo akagundua kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kuongeza mtiririko wa damu katika ubongo ili ubongo wetu uweze kufanya kazi vizuri, ubongo uweze kupeleka taarifa vizuri, ubongo uweze kupokea na kuprocess zile taarifa vizuri kabisa.
As with all other organs, the brain is subject to malfunction. Complex problems like understanding depression and schizophrenia can now be addressed using these and other techniques. Here's an example of the kind of information we get when comparing the brains of normal and mentally ill people.
Waliangalia mgonjwa ambaye ana ugonjwa wa skizofrenia, kwa wale ambao tumejaribu kuangalia pale awali.
The image on the left is from a normal On the right is a schizophrenia patient where we can see the vast differences in the amount and location of brain activity.
Ukiangalia ugonjwa wa mgonjwa wa skizofrenia hapo utagundua kwamba mtiririko wa damu ni tofauti na mtu ambaye ubongo wake uko kawaida.
Clearly, several systems, including higher
Kwa hiyo hii inakusaidia kwa haraka kugundua kwamba mtiririko wa damu ni wa muhimu sana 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 katika ubongo wetu. Lakini kabla ya kuambia utafanyaje ili uweze kuongeza mtiririko wa damu, kuna kitu muhimu ambacho nataka uweze kukifahamu, tunakiita B3. B, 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 B. Ziko tatu. B, B, B. B3. Hizi B3 ni nini? Kuna kitu muhimu sana katika ubongo wa mwanadamu, hata kama damu ikiwa inasafirishwa vizuri, ikiwa ina virutubisho vyote ambavyo vinatakiwa, lakini kuna kitu muhimu sana ambacho tunakiita kwa kitaalamu kinaitwa blood brain barrier. Blood brain barrier. Katika picha yako hapo ambapo unaona kuna picha ambayo nataka uweze kuiona ya blood brain barrier, katika ubongo wako kuna kitu ambacho ni muhimu sana kinaitwa blood brain barrier, ambacho hii kinazuia takataka zisiingie kwenye ubongo, lakini pia kinasaidia kusafirisha virutubisho viweze kuingia moja kwa moja katika ubongo kama inavyotakiwa. Sasa ile blood brain barrier ambayo ndio kama hii hapa sasa ambayo ninakuonyesha, ikiwa haiko sawasawa, kuna vitu ambavyo haviko sawasawa. Kwa mfano, hii ni ile ambayo iko sawasawa. Ukitazama hii iko sawasawa kabisa, na hivi unavyoona hapa ina maana ya kwamba imefunga vizuri hapo, hivyo kama vinywele nywele unavyoviona hapo, hii imefunga vizuri kabisa. Sasa ikiwa imefunga vizuri, takataka zikija zinazuiliwa zisiingie kwenye ubongo, zinazuiliwa zisiingie kwenye system ya ubongo, kwenye neurons. Hivyo ndivyo inavyotakiwa. Kwa hiyo kile ambacho ni kirutubisho sahihi ndicho kinachoingia. Lakini sasa hiyo hiyo blood brain barrier ikipata shida, ina maana ikivunjika kama hii hapa ambayo imevunjika sasa. Jinsi ilivyovunjika ina maana kwamba sumu ikija inapenya pale, maana hapajafungwa, inaingia moja kwa moja katika system ya ubongo. Kwa hiyo huyu mtu atajisikia ubongo wake una shida sana sana sana. Ni vitu gani ambavyo vinasababisha hii iweze kuvunjika ili tuweze kuvizuia? Ukishavifahamu hivyo, lazima uweze kuvidhibiti. Mfano, pressure ikiwa juu sana, lakini kingine ni ukosefu wa oksijeni nzuri, lakini pia imeonekana kwamba maziwa fresh ambayo watu wanakunywa sana, kwa sababu wale wanyama wanatumia madawa na vitu kama hivyo, inasababisha pia kuvunjika kwa hii Inavunjika na yenyewe pia. Kwa hiyo ni vitu vya kuepuka. Magonjwa ya zinaa ambayo yanaambukiza kama vile syphilis na vitu kama hivyo vinaleta kuvunjika kwa hii kitu hii. Kwa hiyo hakikisha kwamba magonjwa kama hayo yanatibiwa haraka sana ili usije ukasababisha kuvunjika kwa hii blood brain barrier, ili vitu sahihi tu ndivyo viweze kuingia katika mfumo wako wa mwili. Na mazoezi yanasaidia pia kuifunga na kula vyakula sahihi na kuhakikisha kwamba homoni au vichocheo viko vizuri, inasaidia kuifunga iwe hivi kama ilivyo. Sasa tunafanyaje ili kuweza kutunza vyote hivi? Kula vyakula sahihi, kula vyakula ambavyo vimetoka mashambani moja kwa moja, kula vyakula ambavyo havijakuzwa kwa kutumia mbolea za kisasa, kula vyakula ambavyo havina sumu nyingi, nikiwa namaanisha kwamba kuna vyakula tangu kupandwa mpaka kuvunwa ni sumu, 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 sumu. Epuka vyakula vya namna hiyo. Lakini kula vyakula ambavyo vinasaidia mtiririko wa damu mwilini. Kwa mfano ukitumia omega 3. Omega 3 ni mafuta ambayo tunayahitaji sana katika mwili wetu, ambayo yanatokana na samaki, chia seed na vitu kama hivyo. Kula haya mafuta vizuri ili yaweze kusaidia mtiririko wa damu vizuri katika ubongo wako. Kunywa maji ya kutosha. Na maji ya kutosha namaanisha kwa kadri utakavyoweza. Wale ambao wanaishi vijijini ambako wanapata maji ambayo yanatoka kwenye mtiririko wa milimani, ni maji mazuri sana, tumia yale maji. Lakini kama huna uwezo wa kupata hayo, basi unaweza ukatumia maji ya kawaida, lakini hakikisha ubongo wako muda wote unakuwa na maji ya kutosha ambayo ni safi na salama. Maji ukihisi ya kwamba yana kemikali nyingi, achana nayo kabisa. Na kwa sababu sipo katika masuala ya kibiashara, siwezi kutamka kampuni yoyote ambayo ni bora kuliko kampuni nyingine, lakini angalia kampuni ile ambayo we mwenyewe utaweza, ambayo ni nzuri kwako. Lakini pia hakikisha ya kwamba unazuia vyakula ambavyo vinazuia mtiririko wa damu katika ubongo wako. Kuna baadhi ya vyakula ambavyo vinazuia mtiririko wa damu katika ubongo wako. Vyakula kama vyenye kafeini nyingi, vinywaji vyenye kafeini nyingi vinazuia mtiririko wa damu katika ubongo wako. Kwa hiyo usitumie vyakula ambavyo vina kafeini nyingi kama energy drinks, vile vyakula, vinywaji ambavyo vina kafeini nyingi, Red Bull, energy drinks kwa ujumla wake inazuia mtiririko wa damu. Kahawa, wakati mwingine wakati unafanya kazi huko ofisini kwako unafanya kazi, unaweza ukajisikia kutumia kahawa sana, lakini si salama kwako kwa sababu ina kafeini nyingi, na hii kafeini inazuia mtiririko wa damu katika ubongo wako. Kafeini inashtua homoni ya cortisol, na homoni ya cortisol ni homoni ambayo ni stress hormone. Hii inazalishwa wakati binadamu au mnyama anapoona kitu hatarishi. Kwa hiyo inamuandaa kwenye kupigana au kukimbia. Wakati ule cortisol inapopanda sana, damu inakimbilia maeneo ambayo ni muhimu kwa ajili ya tukio hilo. Kwa hiyo kwa wakati huo damu itakimbilia kwenye maeneo yenye misuli kama miguu na maeneo mengineyo. Kwa hiyo pale kwenye ubongo wako damu inakuwa tu kwenye eneo moja la kufocus. Ndio sababu ukinywa kahawa unasikia una focus zaidi kwenye jambo fulani. Sasa kwa wakati huo haikufai kabisa kabisa kabisa. Japo kuwa baadhi ya mazingira yanaweza kuwa salama kwa ajili ya kafeini, kwa ajili ya kushtua hiyo cortisol. Hiyo cortisol inaposhtuliwa, kwa mfano mtu ambaye anaendesha gari, una safari ndefu na wakati ule unajikuta kwamba unashikwa na usingizi sana, inahitajiwa cortisol iwe zaidi ili uweze kuendesha. Kwa hiyo mazingira kama hayo unaweza ukaangalia kipi ni kikubwa kwa wakati huo, kupata ajali ufe au kuongeza focus kwa kushtua cortisol ufike salama. Maamuzi ni ya kwako. Hakikisha kwamba vinywaji unavyovitumia ni vile ambavyo haviblock, havizuii mtiririko wa damu katika ubongo wako. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo vinaleta athari katika mtiririko wa ubongo lazima uviepuke. Kafeini kama nilivyosema ni kitu ambacho lazima ukiepuke sana kwa kadri utakavyoweza. Nimesema kafeini nyingi. Nisema kafeini nyingi namaanisha ya kwamba kuna vitu vingi tunavitumia ambavyo vina kafeini lakini ya kiwango kidogo ambayo huwezi kuiona madhara yake. Hata wale ambao wanapinga kafeini wanavitumia hivyo vitu bila kujua kwamba vina kafeini ndogo pia.
Lakini kafeini kwa ujumla wake, kwa wingi wake ni hatari kwa ubongo wako. Kwa hiyo epuka vitu kama hivyo. Kuna vitu ambavyo vinazuia mtiririko wa damu kama magonjwa ya stroke yanazuia pia mtiririko wa damu kwenye ubongo, na ni vizuri unapokuwa na stroke ya aina yoyote, ushapata stroke, acha habari ya imani za kishirikina ukachelewa matibabu. Nenda kwa daktari haraka sana ili aweze kupatia dawa ambazo zinasababisha damu iweze kupenya na kuingia kwenye maeneo ambayo ilikuwa haiingii. Na mtu aliyepata ajali pia wakati mwingine inaweza ikasababisha mtiririko wa damu ukawa ni mdogo. Kwa ni vizuri kuona daktari ili aweze kukushauri kwa haraka sana. Matumizi ya pombe. Pombe inasababisha mtiririko wa damu pia katika ubongo kuwa mdogo. Kwa upande wa pombe, hili tuongee tu kwa uwazi bila kupunguza ukali wa maneno. Pombe ni hatari, haijalishi kiwango. Kwa hiyo kama unapenda ubongo wako, epuka pombe kabisa. Usije ukagusa pombe kabisa, achana nayo. Hakikisha kwamba unakuwa na uzito sahihi. Uzito uliopitiliza ni hatari kwa mtiririko wa damu katika ubongo wako. Kwa hiyo hakikisha kwamba unakuwa na uzito unaohitajika. Zipo njia nyingi sana za kupunguza uzito. Kuna theory nyingi. Angalia theory ambayo inakufaa wewe uitumie. Kuna watu ambao wanakuelekeza namna ya kupunguza uzito wengi sana. Wafuatilie katika mitandao ya kijamii uweze kuona. Kuna Boaz Mkumbo amefanya kazi nzuri sana ya kuwasaidia watu kupunguza uzito. Angalia elimu yake, fuatilia chaneli yake kwenye YouTube ili uweze kujua namna ya kupunguza uzito kwa njia iliyo sahihi. Lakini kuna wale ambao mnafuatilia kwenye Instagram, kuna dada ambaye anaitwa Nay Detox kwenye Instagram. Ana theory yake nyingine kidogo ina tofauti na hii ya Dr. Mkumbo pia. Lakini pia imesaidia watu kupunguza uzito. Fuatilia uone ni ipi ambayo ni sahihi kwako uweze kuwa na uzito ulio mzuri ili kusaidia mtiririko wa damu katika ubongo wako. Lakini pia matatizo ya kisukari ambayo yanapelekana na uzito uliopitiliza. Ukiwa na ugonjwa wa kisukari mara nyingi unapunguza mtiririko wa damu katika ubongo wako. Lakini kama huna vitamini D ya kutosha, hakikisha kwamba unapata vitamini D ya kutosha. Kwa wale ambao mnanisikiliza mkiwa katika mataifa ya nje ambako jua sio la kutosha kama huko Afrika, hakikisha kwamba unapata supplements za vitamini D ili ziweze kukusaidia sana. Usingizi wa kutosha, pata usingizi wa kutosha. Usingizi wa kutosha ni kitu muhimu sana. Nilimwona mchekeshaji na motivator speaker Steve akielezea kwamba usilale, wasema akiwa anamaanisha kwamba lala kidogo ili uweze kuingiza pesa zaidi. Hilo nilipingana naye sana. Nikasema kwa hili sitakubaliana na yeye, kwa sababu ukilala kidogo unapunguza uwezo wa mtiririko wa damu katika ubongo wako. Sasa unaweza ukatengeneza pesa nyingi lakini ukaathiri ubongo wako pia. Kwa hiyo pata muda wa kutosha wa kulala. Na mimi mwenyewe nayeongea na wewe ni kati ya vitu ambavyo ninapambana navyo kufanya matengenezo katika maisha yangu ili niweze kupata muda wa kutosha kabisa wa kulala. Inashauriwa masaa 7, 8, lakini wakati mwingine uko umepunguza sana 6 5, japo si salama sana masaa 5, lakini angalau 6 uwe na muda wa kutosha wa kulala. Chumba ambacho unalala, epuka vifaa vya umeme. Nikiwa ninamaanisha vifaa vya umeme, namaanisha TV. Usilale na TV chumbani kwako, ina interact usingizi wako. Simu, zima simu kabisa, ina interact usingizi wako. Ile tu kitendo cha wewe kuangalia kioo cha simu ambacho kimewaka, ubongo wako una tafsiri kwamba ule mwanga ni kama vile kumekucha. Kwa hiyo homoni ya usingizi inashushwa kwa wakati huo. Zima simu yako, usiangalie simu angalau nusu saa au saa nzima kabla ya kupanda kitandani. Itakusaidia sana uweze kupata usingizi ulio mzuri. Hivyo ni vitu muhimu. Kisha kinga yako iko vizuri kabisa, kinga yako itakuwa safi kabisa, na ukipata usingizi wa kutosha, hii itakusaidia sana. Lakini nizungumzie jambo muhimu sana katika mtiririko wa damu katika ubongo ambayo huwezi kuepuka hili: mazoezi. Mazoezi ni kitu muhimu sana katika kutiririsha damu vizuri katika ubongo wako. Hii huwezi kuikwepa.
Yaani haiwezekani mtu akasema kwamba ninakula chakula vizuri, nipo kwenye diet vizuri, lakini ukaepuka mazoezi. Ukiwa pale ofisini kwako ukiwa umekaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, si salama. Jitengee muda wa kusimama na kutembea angalau dakika chache. Hiyo naongelea pale ofisini, kwa wale ambao mnakaa ofisini sana. Lisali moja linatosha. Yaani ukikaa kwa lisali moja inatosha. Baada ya saa moja nyanyuka, tembea tembea kidogo, zunguka ili mtiririko wa damu uwe vizuri. Unaweza ukaweka reminder ambayo inakumbusha kila baada ya lisali moja, inakupa kumbukumbu ya kwamba sasa unatakiwa usimame uweze kufanya mazoezi kidogo. Lakini utakaporudi nyumbani, fanya mazoezi ambayo yanasaidia mtiririko wa damu vizuri. Ninamnukuu Dr. Daniel Amen kwenye kitabu chake hiki kizuri sana kinaitwa Memory Rescue, na nukuu ukurasa wa 67. Sikia maneno haya, nitasoma kwa lugha ya mkoloni alafu baadaye nitakuja kufasiri. Anasema, physical exercise needs to be part of your everyday life for many reasons. Mazoezi ya viungo yanatakiwa yawe sehemu ya maisha yako kwa sababu zifuatazo. Namba 1, it stimulates neurogenesis, the ability of the brain to generate new neurons. Yani unapofanya mazoezi inasaidia mwili wako kutengeneza neurons mpya. Ni kana kwamba kama kuna seli ambazo zilikuwa zimekufa kwenye ubongo wako kwa sababu fulani fulani, unapofanya mazoezi unasaidia kutengenezwa kwa seli nyingine mpya kabisa. Utafiti umeonyesha, walichukua panya, wakachukua panya wakajaribu kuwaweka katika utafiti wao. Panya mmoja aliwekwa sehemu ambayo ametulia tu, panya mwingine akawa ameweka sehemu ambayo anafanya mazoezi, zile activities za kawaida. Waligundua kwamba panya ambaye alikuwa amekaa tu, ubongo wake ulishindwa kutengeneza neurons mpya. Lakini walipomuingiza tu kwenye mazoezi yule panya ambaye alikuwa amekaa, cha ajabu ni hiki, walishangaa kwamba panya yule alitengeneza neurons mpya ambazo zilikuwa na uwezo wa kuishi kwa muda wa siku 4 kwa mazoezi ya dakika chache ambazo alifanya. Kwa utagundua kwamba mazoezi ni kitu cha muhimu sana kwa ajili ya afya ya akili, sio tu kwa mtiririko wa damu, lakini pia kutengeneza neurons mpya. Fanya mazoezi ya aina mbalimbali, ijapokuwa mazoezi ambayo ni bora sana ni mazoezi ya kutembea. Mazoezi ya kutembea ni bora kwa sababu yanahusisha viungo karibia vyote vya mwili wako. Japo mazoezi ya mengine kama kunyanyua vitu vizito unaweza ukafanya kwa kiasi, piga push up, sijui fanya nini, inategemea unalenga kitu gani. Yako mazoezi kwa ajili ya kuimarisha misuli ya tumbo, kuna mazoezi kwa ajili ya kuimarisha misuli ya miguu yako, kuna mazoezi ambayo ni muhimu kwa ajili ya wanaume, special kwa ajili ya wanaume, kwa ajili ya kuongeza uwezo wako, umenielewa ninachomaanisha, kwa ajili pia ya kudhibiti ule uwezo wako uweze kutokufika haraka. Mazoezi kama hayo unaweza kuyafanya kwa ujumla wake, lakini mazoezi kwa ujumla ni kitu muhimu sana. Hata ile sehemu ambayo nimekuambia inaitwa hippocampus ambayo inahusika sana na swala la kutunza kumbukumbu. Hippocampus ukifanya mazoezi imeonekana ikiongezeka vizuri na kuwa na uwezo wa kutunza kumbukumbu zaidi. Kwa hiyo usiache mazoezi kabisa. Mazoezi ni muhimu sana sana sana. Natamani kutaja tu faida ya mazoezi chache kando ya zile ambazo nimezitaja hapo, nitaje hizi chache ambazo ni muhimu sana kwako. Mfano, mazoezi yanasaidia uwezo wa kumbukumbu, kwa sababu ile hippocampus inafanya kazi vizuri. Mtu akiwa anafanya mazoezi inapata mtiririko wa damu vizuri, inapata virutubisho ambavyo vinahitajika. Hippocampus pia wakati mwingine inaongezeka, inakuja kwenye size yake inayotakiwa, kwa sababu katika ule utafiti wa panya ambao nimekuambia, ile hippocampus ilikuwa ina shrink kwa panya ambaye amekaa tu, lakini kwa panya ambaye alikuwa anafanya mazoezi ilikuwa inaongezeka ukubwa wake. Lakini pia unapofanya mazoezi yanaongeza ukuaji wa kitu ambacho tunakiita ni brain derived neurotrophic factors. Na zenyewe pia zinakuwa ni kama uzalishaji wa stem cells. Lakini pia mazoezi yanasaidia uwezo wa uelewa. Uwezo wa uelewa. Na kwa walimu wote mnaonisikiliza wa mashule, ukitaka watoto wako waweze kuperform vizuri, kuwa na tabia kuwafanyisha mazoezi.
Kabisa. Mimi ni mwenyekiti wa bodi ya shule ya Ellen White kule Dodoma. Katika vitu ambavyo ninaviangalia mara kwa mara, hata nikienda kutembelea shuleni pale, juzi nilikuwa hapo nikaanza kuongea na wanafunzi. Moja ya vitu ambavyo nimewauliza, mnafanya mazoezi? Mnafanyaje mazoezi? Wakaniambia tunafanya mazoezi ya mchaka mchaka kukimbia. Nikasema safi kabisa, hiyo ndio inayotakiwa. Kwa hiyo ni muhimu kwa wanafunzi kufanya mazoezi ya mchaka mchaka, kwa sababu inasaidia uwezo wao wa kuelewa mambo na uwezo wao wa kumbukumbu. Ni vizuri sana. Lakini mazoezi yanaondoa msongo. Mojawapo ya njia ambazo nazitumia kwa ajili ya kuwasaidia watu kupunguza msongo ni kufanya mazoezi. Mazoezi, ukijisikia uko mudi haiko sawa sawa, fanya mazoezi. Mazoezi yanasaidia sana. Mazoezi yanasaidia uwezo wa moyo kupampu damu kwenda kwenye ubongo, kwa sababu unasikia kabisa moyo unadunda kabisa. Kwa hiyo mazoezi yanasaidia sana. Lakini ngoja nikwambie unayenifuatilia, kuna kitu muhimu sana ambayo tunakiita nitric oxide, ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya mishipa yako ya damu. Hata watu wengi ambao wana changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume, moja wapo ya sababu ni upungufu wa nitric oxide, kwa sababu nitric oxide inasaidia mtiririko wa damu vizuri na inasaidia mishipa inakuwa imara. Kwa hiyo damu inaenda vizuri kabisa katika mishipa na mishipa inakuwa imara kweli kweli. Umenielewa hapo mwanaume? Sasa ukifanya mazoezi unasaidia uzalishaji wa nitric oxide. Acha kutumia Viagra, anza kufanya mazoezi. Mazoezi kidogo tu, nusu saa, lisali moja, yanasaidia sana. Mazoezi yanasaidia sana udhibiti wa insulin, ambayo ni ile homoni ambayo inaachiwa kwa wingi unapokula sukari. Kwa hiyo mazoezi yanakusaidia sana kudhibiti insulini yako vizuri. Lakini pia mazoezi yanasaidia uwezo wako wa kuwa stable. Ukitaka ujue kwamba we hauko stable, naweza kukupa zoezi la kufanya hapa na litakusaidia uanze kufanya mazoezi kwa haraka sana, maana utajigundua kwamba umechemsha. Hebu ngoja nikuonyeshe stability ya haraka. Hapo ulipo unaweza ukafanya hivi, unaweza ukafanya zoezi, lakini hili zoezi usije ukalifanya ukiwa peke yako. Kama uko peke yako, basi chukua kiti au kitu ambacho kinaweza kusaidia in case ukianguka uweze kukishikilia, au tafuta mtu aje akusaidie katika zoezi hili ambalo nakwenda kukuambia, ili uweze kujua kwamba stability yako imezeeka. Hata kama unaonekana ni kijana, lakini stability yako ni ya kizee. Utajuaje? Kuna uhusiano mkubwa kati ya macho yetu na misuli yetu ya miguu katika kuwa stable, kusimama stable. Sasa fanya jambo lifuatalo. Kwa msaada wa mtu aliye karibu na wewe, au weka kiti karibu, simama. Unaposimama hapo ulipo sasa, kama unatumia mguu, wewe ni wale wa mguu wa kulia na mkono wa kulia kama mimi, au kama ni left, fanya kulingana na mguu wako. Kama ni left handed, fanya kulingana na mguu wako jinsi ulivyo. Vua viatu vyako ili usimame ukiwa uko mguu wako uko tupu hapo chini. Na unaposimama sasa, nyanyua mguu wako mmoja. Unyanyue tu mguu wako mmoja, ina maana usimame na mguu wa kulia kama wewe ni right handed. Simama na mguu wako wa kulia. Nyanyua mguu wako wa kushoto kama nchi 6 hivi. Alafu ukunje kidogo kama nchi 45. Degree 45, samahani, degree 45. Ukiukunja kama degree 45, fumba macho yako. Alafu simama na mguu mmoja. Angalia umeweza kusimama kwa muda gani. Yule ambaye anakusaidia pale ndani ahesabu zile sekunde za wewe kusimama na mguu mmoja. Narudia tena. Simama, alafu kunja mguu unyanyue mguu wako kama nchi 6, ukunje kama digrii 45, kunja tu kidogo, alafu simama na mguu wako mmoja. Unaposimama na mguu wako mmoja, ila umeanza tu kusimama, uhesabiwe sekunde, umeweza kusimama kwa sekunde ngapi bila kuanguka. Kama umeweza kusimama sekunde 4, stability yako ni ya mzee wa miaka 70. Kama umeweza kusimama sekunde 5, stability yako ni ya mtu wa miaka 65. Kama umeweza kusimama sekunde 7, stability yako ni ya miaka 60. Kwa hiyo haijalishi una miaka mingapi, hata kama una miaka 30, una miaka 40, Lakini umeweza kusimama kwa sekunde 7, stability yako ni ya miaka 60. Masharti ufumbe macho wakati wa kusimama na mguu mmoja, maana ukifungua macho stability inaongezeka, unatakiwa ufumbe macho. Kama umesimama sekunde 8 ukiwa umefumba macho na mguu mmoja, stability yako ni ya mtu wa miaka 55. Kama umeweza kusimama sekunde 9, stability yako ni ya mtu wa miaka 50. Kama umeweza kusimama sekunde 12, stability yako ni ya mtu wa miaka 45. Kama umeweza kusimama sekunde 16 bila kuanguka, stability yako ni ya mtu wa miaka 40. Kama umeweza kusimama sekunde 22 bila kuanguka, stability yako ni ya mtu wa miaka 60 mpaka amini miaka 30 mpaka miaka 35. Kama umeweza kusimama sekunde 28, stability yako ni ya mtu wa miaka 25 mpaka miaka 30. Kwa mpaka hapo unajikagua stability yako. Sasa utarudishaje stability yako? Ni kwa kufanya mazoezi ili stability iongezeke. Na zoezi hili ili uweze kuhitimisha uwezo wako wa kusimama, usifanye mara moja ukahesabu zile sekunde 1 2 3 ulivyo na tu unaanguka sema basi mimi ya kwangu ni ya miaka 70. Hapana, irudia mara tatu. Zile ambazo ndio sekunde zinajirudia hizo ndio za kwako. Kwa hiyo blood flow ni ya muhimu sana sana sana. Kumbuka nimekuambia, nikukumbusha mambo machache. Epuka vitu vinavyodhuru moyo wako, maana moyo unatiririsha damu vizuri. Kwa hiyo cholesterol ile ambayo ni mbaya, hakikisha kwamba cholesterol yako inakuwa vizuri. Hakikisha ya kwamba unapata usingizi wa kutosha. Hakikisha ya kwamba unakuwa na uzito sahihi. Uzito sahihi unapimwaje? Unapima kwa kuangalia body mass index, sio kwa macho. Uzito haupimwi kwa macho. Nenda kapime uzito wako vizuri ili ujue BMI yako ikoje. Lakini pia hakikisha ya kwamba unatumia dakika 10 hadi 20 kwa maombi ya kushukuru na furaha. 10 to 20 minutes prayer au meditation inasaidia sana kuongeza blood flow. Hii ni tafiti ya kisayansi kabisa. Mimi ninachofanya mara nyingi kabla sijashikwa na usingizi na dakika zangu za kutosha nikiwa nimefumba macho, ninamshukuru Mungu kwa mambo mazuri na meditate na tafakari mambo ya kimungu dakika 10 mpaka 20. Ukiweza hizi kila siku, utaongeza mtiririko wa damu katika ubongo wako. Vitu ambavyo vinasaidia pia zaidi mfumo wa maisha ambao unaweza ukaanza kuadopt. Unakumbuka pale mwanzoni nilielezea kwamba kuna ile BBB, blood barrier, ile ambayo inasaidia vile vitu vibaya visiingie, lakini pia virutubisho viweze kwenda vizuri. Tunaita blood brain barrier. Blood brain barrier. Sasa moja ya vitu ambavyo vinazuia, vinaiharibu, kuivunja ni maziwa. Maziwa fresh haya yanavunja ile blood brain barrier. Kwa hiyo maziwa fresh sio salama sana kwako. Yale yametengenezwa kwa ajili ya ndama, sio kwa ajili yako. Na mojawapo ya sababu pia ni kwamba ng'ombe walio wengi sana wanatumia vitu ambavyo si salama kwa afya. Kwa hiyo usipende sana. Sasa nataka nikurudishe kwenye kitu muhimu sana kwa upande wa mtiririko wa damu uweze kuwa vizuri. Kuna zile kanuni za ujumla wake ambazo nataka uweze kuwa navyo. Moja, pendelea sana vyakula vilivyotoka shambani, hasa vya mimea, mimea halisi. Lakini usije kuanza kuniambia mimi nakula mimea, lakini mimea yenyewe ni ile mimea fake GMO. Unakula zabibu ambazo hazina mbegu ndani. Hapana. Kwa hiyo pendelea zaidi vyakula vya mimea, ndio uchaguzi wa kwanza. Kwa nini? Huko tunatafuta vitamini ambazo hatuwezi kuzipata huku kwingine. Kwa mfano, katika vyakula vya mimea ambavyo mimi napenda sana ni mboga. Napenda sana mboga, na wakati mwingine nikiweza natengeneza smoothie ambayo nakula mboga kama zikiwa mbichi nazisaga pamoja na baadhi ya matunda kama parachichi na vitu vingine, inasaidia sana. Kwa hiyo pendelea vyakula vya mimea halisi. Narudia neno halisi kwa sababu kuna baadhi ya mimea ni hatari kwetu.
Najua baadhi ya ndugu zangu mnapenda sana soya, lakini soya imeonekana kwamba ina changamoto ya homoni ya estrogen. Kwa hiyo huwezi kukimbilia soya huko, lakini vitu kama almond ina maziwa mazuri sana. Unaweza ukatengeneza maziwa ya almond, unaweza ukatengeneza maziwa ya nazi, tui la nazi lina maziwa pia ya kutosha kabisa. Dhibiti matumizi ya sukari. Achana na sukari kabisa ikiwezekana, hizo sukari ambazo ni zimetengenezwa viwandani. Dr. Daniel Amen ana kauli yake moja ambayo naipenda sana, anasema sukari ikivuliwa nguo inaenda maeneo ambayo haikupaswa kwenda. Kwa hiyo ina maana kwamba badala ya kunywa juice, kula tunda, kwa sababu kuna fiber ziko pale zitakusaidia sana. Kula vyakula vyenye zinki, magnesium, samani, zinki na magnesium yote kwa pamoja pia ni nzuri. Kula sana vyakula vyenye magnesium, kwa mfano mbegu za maboga, korosho, kabeji ile nyekundu au kabeji hii nyingine pia inaweza kusaidia, kwa sababu pia yenyewe ina potassium ambayo ni nzuri sana kwa ajili ya ubongo wako. Kula vyakula ambavyo vinaweka presha yako vizuri ili presha yako isipande. Ukiepuka sukari, ukaepuka na mafuta ya mimea, umeepuka presha kwa asilimia kubwa sana. Lakini wakati huo kula vyakula ambavyo vinaweka presha yako vizuri kama vile vitunguu swaumu vinasaidia presha yako inakuwa vizuri. Broccoli pia inasaidia. Na hebu nikuonyeshe picha ya broccoli hapo ulipo, angalia kwenye screen yako, hiyo ndiyo broccoli, inasaidia sana. Na angalia vyakula kama vile spinach ni nzuri, spinach ni nzuri sana, uyoga ni mzuri sana, na epuka kabisa kabisa pombe, hiyo nimeshaisema na kuirudia. Epuka caffeine, nimeisema sana hiyo. Epuka juice, epuka juice, nikiwa namaanisha kwamba hizi juisi nyingi zina sukari nyingi na ni sukari ambayo imeshavuliwa. Sasa najua wengine wakisikia juisi hapa wataniuliza mbona wewe umetaja habari ya smooth. Smooth ina fiber nyingi kwa sababu ina mboga mle ndani. Na wakati mwingine smoothie ili iwe nzuri zaidi, ukichukua mboga iwe ni mchicha, iwe ni spinach, iwe ni aina yote ile ya mboga ambayo inakuwa rahisi kwako, kama ukiweza kuchanganya na kitu kinaitwa sea moss au mwani, utakuwa umepata madini mengi sana kwa ajili ya ubongo wako. Achana na soda kwa ujumla wake, iwe ni diet soda, soda kwa ujumla wake achana nayo kabisa. Kunywa maji ya kutosha, pata vitamini za kutosha kama D na C, tumia omega 3 ikiwezekana supplements, unaweza ukazipata supplements za kutosha. Mimi natumia omega 3 supplements. Ninaagiza, kuna mtu ambaye najua ananipatia, ananiletea zikisha, ananiletea, na fikiri ninaweza nikakuwekea hapo chini. Utaona kwenye maelezo ya video hii nitakuwa nimekuwekea namba yake ya simu kwa yule ambaye mimi ananiletea omega 3, na ukiamua unaweza ukaagiza wewe mwenyewe. Chukua supplement sahihi ambazo zinakusaidia kuongeza mtiririko wa ubongo. Ukiangalia mtiririko wa damu katika ubongo wako. Ukiangalia katika hii video chini yake nimekuwekea pia linki ya namna ambayo unaweza ukapata supplement ambayo inasaidia mtiririko wa damu katika ubongo. Nimeiandika hapo chini kabisa kwamba mtiririko wa damu katika ubongo, bonyeza hapa. Kwa hiyo wale ambao mna Mastercard, Visa card, mnaweza mkaagiza hii supplement moja kwa moja mkaichukua. Hii supplement ninaipenda, mimi mwenyewe naitumia pia kwa sababu inasaidia sana, ina mchanganyiko wa vitu vingi ambavyo ukisema upate kitu kimoja kimoja inakuwa ni changamoto. Lakini kuna ambao wameweza kuvichanganya hivi vitu vyote kwa pamoja na unapata vyote vile ambavyo unavihitaji. Mazoezi nimekwisha kuyaelezea na umuhimu wake. Pata mazoezi ambayo ni muhimu. Kati ya mazoezi ambayo pia nayapenda yanasaidia sana ni table tennis. Kwa wale ambao mnaweza kucheza table tennis, cheza table tennis, inakusaidia sana kutiririsha damu katika ubongo wako na maeneo mengi ya mwili yanafanya kazi vizuri kabisa. Lakini penda kusoma vitabu. Kila unaposoma kitabu kipya Unaongeza kitu kipya katika ubongo wako. Kwa hiyo ubongo hauwi lazy, hauwi umekaa kivivu. Unaongeza mtiririko wa damu vizuri kabisa. Nafikiri katika vile vitu muhimu ambavyo nilitamani uweze kuvipata leo umevipata. Niongelee kidogo kuhusu vinywaji vingine ambavyo vinaweza vikasaidia mtiririko wa damu au kusaidia ubongo wako kwa siku hii ya leo. Kuna kitu kinaitwa green tea. Green tea ni nzuri sana kwa ajili ya ubongo wako. Inaongeza blood flow. Mimi natumia green tea karibia kila siku kwa kadri ninavyoweza. Kwa hiyo green tea ni nzuri sana kwa ajili ya ubongo wako. Tangawizi. Pendelea kunywa tangawizi, ni nzuri sana. Na pendelea pia katika kinywaji chako tangawizi binzari manjano ni nzuri sana, unaweza ukaweka hiyo pia. Na pia ongeza, kuna kitu kinaitwa rosemary. Rosemary ukifika hata maeneo ya maduka kama ya Shoppers, nimekuta pia wanayo rosemary. Pendelea pia mdalasini halisi. Mdalasini halisi utautambuaje? Una ladha ya sukari. Utakapoweka tu mdomoni unasikia una sukari nyingi sana. Alafu pendelea vitu ambavyo vina vitamini B6, ni nzuri sana kwa ajili ya ubongo wako. Na hii utapata kwenye mboga za majani kwa ujumla kama cabbage, utapata pia kwenye aina nyingi za pilipili, utapata pia kwenye aina za maharage. Kwenye maharage pia niseme kwamba uwe makini kwa sababu maharage mengi yanatunzwa kwa dawa, yanakuzwa kwa dawa, yanavunwa kwa dawa na kutunzwa kwa dawa. Mimi pia kuna mahali nachukua maharage ambayo ni organic kuanzia shambani mpaka utunzaji wake. Ukiangalia hapo chini kwenye maelezo pia video hii nitakuwekea namba ya mtu ambaye pia unaweza ukapata kwake maharage ambayo yanaangaliwa kuanzia shambani mpaka yanapohifadhiwa bila kuwekwa sumu ya aina yoyote. Ni kwa wale walioko Tanzania, lakini kwa wale wengine kule mliko mnaweza mkaangalia maharage organic. Lakini pia pendelea matumizi ya mayai ya kienyeji. Ninakazia hilo sana. Yana vitamini B6, vitamini B12. Mayai kwa ujumla wake yana vitamini karibia zote kasoro C. Kwa hiyo kutokana na mazingira yako unaweza ukatumia. Vyakula vyenye vitamini C unaweza ukavichunguza na wewe ukaanza kuvijua. Siwezi kukutajia vyote siku hii ya leo, lakini angalau kwa leo tunapoongelea habari ya mtiririko wa damu katika ubongo wako, hivi vitakusaidia sana. Korosho na vitu kama hivyo. Hapo baadaye tutaangalia vitu vingine vya ziada. Kuna kitu kinaitwa maca root, ni nzuri pia kwa ajili ya ubongo wako. Kuna ginseng ni nzuri pia kwa ajili ya ubongo wako. Vyote hivi ukivipata vilivyo halisi vitakusaidia sana. Bwana akubariki unapochukua hatua kwa ajili ya kuongeza mtiririko wa damu katika ubongo wako. Mungu akubariki.